And of course hii ni top 10 ya wasanii ambao wenyewe wanaingiza pesa ndefu sana kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania bana, usio. Leo tutaangalia katika nyanja ya kimuziki, lakini biashara, lakini pia tutaangalia na uwekezaji wao wameufanya kwa namna gani bana, usio. Huenda uko unajua kwamba mziki ni kitu fulani hivi ambacho watu wanafanya tu ili mradi tu na waingizi pesa fulani hivi ambayo wewe unaweza ukaiwaza na kusema hii pesa bana ni uongo, au unaweza ukawaza katika akili yako na kusema kwamba huenda waingizi pesa bana. Sasa kana mimi nikwambie utajiri ambao washikaji wanao na tunawatengenezeaga, lakini pia na wenyewe walitumia jitihada za nguvu sana kuweza kutengeneza bana, usio. Sasa tunaenda mpaka nafasi ya 10, tuko na mrembo kutokea Igunga, namzungumzia Shilole. Huyu ni mwanamuziki ambaye yeye katika hustling zake anamiliki zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1.5. Pesa hizo za Shilole zinatokana na uwekezaji ambao ameufanya katika mziki, lakini pia katika biashara. Tukiangalia mishemishe ambazo amekuwa akizifanya, mali zisizohamishika amezokuwa nazo. Tukianza katika mziki, Shilole amekuwa ni mtu ambaye ameuza sana nyimbo zake kupitia digital platform mbalimbali ambazo zimemsababishia yeye kuweza kuingiza huo mkwanja. Lakini pia Shilole ni moja kati ya wafanyabiashara wazuri sana. Tukiangalia anamiliki zaidi ya migawa mitatu, nazungumzia Shishi Food ambazo zinafanya poa sana, Dar es Salaam ipo, Dodoma ipo, lakini pia ana branch zake sehemu mbalimbali. Shilole amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao tumekuwa tukiona katika kampeni za kisiasa, ameweza kuingia humo na kufanya mziki wake kuwa na thamani kubwa sana na kutengeneza pesa hizo hapo. Shilole anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 1.5 kama nilivyokuambia. Nafasi ya 9 imeenda kwa mtu mzima Juma Jux. Huyu ni msanii ambaye yeye anamiliki zaidi ya dola milioni 2.3. Pesa hizi zinatokana na mziki wake ambao ameufanya. Tunajua Juma Jux ni moja kati ya washikaji ambao digital platform zake zimekuwa zikiuza sana, kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye anaachia back to back song na zimekuwa zikimuingizia pesa ndefu sana. Lakini pia tukienda katika upande wa biashara, tunafahamu kwamba Juma Jux ni moja kati ya washikaji ambao wanamiliki record label ambazo zinafanya poa sana. Nazungumzia African Boy, moja kati ya record label ambayo inamuingizia pesa sana, lakini pia anamiliki maduka ya African Boy, lakini pia brandi zake za nguo za African Boy zimekuwa zikimuingizia pesa ndefu sana. Juma Jux anamiliki mali ambazo hazihamishiki, nazungumzia viwanja, lakini pia ni mshikaji ambaye ameinvest katika kujenga nyumba ambazo zipo pale jijini Dar es Salaam na mikoa mbalimbali. Mshikaji ameinvest kwenye kilimo. Ni michakato fulani hivi ambayo inamfanya Juma Jux akae katika nafasi ya 9 akiwa na utajiri wa dola milioni 2.3. Ukienda kwenye yadi yake ya magari, mshikaji anamiliki magari fulani hivi ambayo ukiyapigia hesabu ni zaidi ya milioni 300 bana, usio. So Juma Jux, lakini pia tukumbuke kwamba huyu mshikaji ameweza kuingia mikataba na makampuni mbalimbali, watengenezaji wa simu, lakini pia mabenki tofauti amekwisha kufanya nayo kazi, ambayo amemsababisha yeye kupiga hatua kubwa sana maishani mwake na kuweza kushika nafasi ya 9. Nafasi ya 8 tupo na Toto Badi Marioo. Huyu mshikaji yeye amekuwa akiingiza pesa kupitia mikataba mbalimbali ambayo amekuwa akisaini, lakini pia nguo, simu, record label ambayo anamiliki, nazungumzia Bad Nation akiwa na Aba pale. Ni washikaji ambao wamekuwa wakiingiza pesa ndefu sana. Wewe unaweza kusema yo bane ni uongo, lakini ukiangalia numbers za mtu mzima Marioo kupitia digital platform zake zimekuwa ni nzuri sana, yeye akiwa na utajiri wa dola milioni 5 za Kimarekani. Lakini pia umshikaji albamu yake The Kid You Know ilimuingizia pesa ndefu sana kwa sababu mauzo yake yalikuwa makubwa sana. Marioo amekuwa ni mshikaji ambaye yeye ameweza kuinvest sana katika biashara za ardhi. Ni mshikaji ambaye anamiliki ardhi nyingi sana, lakini pia tukiangalia swala nzima la wadhamini, Marioo amekuwa akifanya kazi na makampuni mbalimbali ya simu na kuingiza mpunga huu hapo mrefu sana bana, usio. Lakini pia nafasi ya 7 tuko na mtu mzima Maro Mbosso, namzungumzia Mbosso Khan, Muhindi kutokea Kusini. Huyu ni mshikaji ambaye amesainiwa kwenye record label WCB. Yeye anaingiza Dola za Kimarekani milioni 5. Huo ni utajiri ambao alionao. Source zake ni mziki, lakini pia uwekezaji. Tunakumbuka album yake ya Definition of Love ni moja kati ya albamu ambayo iliingiza mauzo makubwa sana na kumfanya mshikaji kushika nafasi fulani hivi za kwanza kwenye digital platform mbalimbali za uuzaji wa muziki kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Lakini Mbosso pia amekuwa akiinvest kwenye biashara. Biashara zake zimekuwa ni nyingi sana, hususan biashara za kuuza na kununua majengo, lakini pia ardhi amekuwa akiinvest sana. Huyu mshikaji anamiliki magari fulani hivi ambayo yana thamani kubwa sana. Ukiangalia yadi yake huikosi milioni 500, milioni 300 hapo 400, kwa sababu ana Land Cruiser za miaka fulani hivi ya karibuni ambazo amekuwa akizimiliki. Lakini pia mshikaji kwenye masuala ya udhamini ameingia ubia na makampuni mbalimbali kutokea hapa hapa nyumbani. Nazungumzia 255 na kupiga mpunga mrefu sana. Show zake ambazo amekuwa akizifanya nje zimemfanya na kumweka nafasi ya 7 akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 8 bana. Tuko na nafasi ya 6 kutokea kwa mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu. Zuchu ya utajiri wake unasadikika kuwa ni dola za Kimarekani milioni 10. Huyu vyanzo vyake ni mziki, udhamini, lakini pia makampuni mbalimbali ambayo yamekuwa akiingia show na yeye. Tukizungumzia mziki, mzee wangu, kila mtu anafahamu Zuchu ni mauaji gani ambayo amekuwa akiyafanya. Namba zake kwenye digital platform zote ambazo amekuwa akiinvest mziki wake zimekuwa ni kubwa sana, zimekuwa zikimlipa. Lakini pia tukiangalia katika masuala ya biashara, Zuchu amekuwa ni mfanyabiashara mzuri sana kwa sababu makampuni mbalimbali yamekuwa akiingia mkataba na yeye na yeye kuingia mkataba na wao na kuweza kumake mpunga fulani hivi ambao umekuwa ukieleweka. Zuchu amekuwa ni msanii ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana, hususa ni kwenye hata investment zake za kibiashara. Inasadikika kwamba Zuchu ni mfanyabiashara mzuri sana, hususa ni kwenye zile mali ambazo hazihamishiki. Inasadikika Zuchu amekuwa akimiliki viwanja, lakini pia ni mwanadada ambaye anapush magari ambayo yamekuwa na thamani kubwa sana. Range Rover yake ambayo nayo Sports ambayo inakadiriwa kuwa na utajiri zaidi ya milioni 100. Nazungumzia bei yake milioni 100 mpaka milioni 130 bana. Huyu ni Zuchu na huo ni mpunga ambao amekuwa akiuingiza mwanadada huyu hapo. Lakini pia katika nafasi ya 5 tuko na mrembo kutokea African Princess. Huyu ni bosi na mmiliki wa record label hiyo hapo Zuchu. Nandy, utajiri wake unakadiriwa kuwa ni dola za Kimarekani milioni 12. Source zake ni mziki, biashara, lakini pia wadhamini. Tukienda katika mziki, Nandy ana record label yake ambayo inafahamika kwa jina la African Princess ambayo inamuingizia pesa ikiwa na msanii kama Yami ambaye naye amekuwa ni source ya kumuingizia pesa msanii ambaye anafahamika kwa jina la Nandy. Lakini pia bidhaa za urembo ambazo amekuwa nazo, kwenye kilimo amejikita vizuri sana na kumfanya kuingiza mpunga mrefu sana. Huyo alikuwa ni Nandy katika nafasi yake ambayo ameweza kuichukua. Nazungumzia nafasi ya 5 bana, usio. Nafasi ya 4 yupo mtu mzima Vanny Boy Rayvanny. Huyu jamaa kutokea huko wanapaita Mbeya bana. Mshikaji utajiri wake unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 15. Mshikaji huyu hapa, yeye vyanzo vyake vya pesa ni mziki, lakini pia wadhamini ambao amekuwa akifanya nao kazi, biashara ambazo amekuwa nazo. Mziki tukiangalia namba za digital platforms zimekuwa kubwa sana. Vanny Boy amekuwa akiachia back to back songs ambazo zimekuwa zikimuingizia pesa ndefu sana. Collaboration tumepata kuziona na kina Maluma, lakini pia shows ambazo mshikaji amekuwa akizifanya ni shows za utofauti na ni show fulani hivi ambazo zimemuingizia pesa nyingi sana. Lakini pia kwa upande wa wadhamini tunafahamu kwamba anafanya kazi na makampuni makubwa. CRDB wameinvest mpunga wa kutosha sana pale and still bado anafanya nao kazi. Lakini pia kwenye biashara mshikaji anamiliki record label ambayo inafahamika kwa jina la NLM Next Level Music ambayo imekuwa ikimuingizia pesa nyingi sana. Licha ya hivyo, Vanny Boy ana kampuni yake ya ukodishaji wa vifaa, nazungumzia vifaa vya kushoot, lakini pia vifaa vya kufanya hizi filamu ambazo washikaji wamekuwa wakizifanya. Tunakumbuka kwamba Rayvanny ni moja kati ya washikaji ambao video zake ukizitazama vizuri zimekuwa na quality ya hali ya juu, zimekuwa ni video fulani hivi za kiinternational zaidi bana, usio? Yeye ameshika nafasi ya 4 akiwa na dola milioni 15. Harmonize katika nafasi ya tatu, huyu ni mshikaji ambaye yeye anamiliki mpunga mrefu sana kutokea hapa Bongo Tanzania bana. Ni moja kati ya wasanii ambao wenyewe wanamiliki record label yao, record label yake ambayo inamiliki wasanii wengi sana na wameshapita, lakini sasa hivi amebakia mtu mzima Ibra. Ni mshikaji ambaye anakadiriwa kuwa na dola za Kimarekani milioni 20 kutokana na mziki wake, lakini pia biashara ambazo anazifanya na amekwisha kuzifanya. Tukiangalia upande wa pili kwenye hisa ambazo amekuwa akiziinvest zimekuwa ni kubwa sana, lakini pia mali ambazo hazihamishiki. Harmonize utajiri huu hapo umekuja kwa sababu ni mshikaji ambaye amekuwa akiuza na kununua baadhi ya biashara kwenye mziki, amekuwa akiuza, lakini pia ni mshikaji ambaye amekuwa akinunua hizi assets tofauti tofauti. Mshikaji anakadiriwa kwamba anamiliki ardhi nyingi sana, lakini pia makampuni ambayo amekwisha kufanya nayo kazi yamekuwa ni makubwa sana na ni makampuni ambayo yamemuingizia mpunga mrefu sana. Ukienda kwenye yadi yake ukosi kama milioni 800 hivi 900, kwa sababu anamiliki Audi, anamiliki Range Rover, anamiliki magari kama Land Cruiser new model. Ni mshikaji fulani hivi ambaye sio kinyonge, yani pesa ipo. Alimuonga Kajala, alimpa sijui alimuonga gari fulani hivi, watu wakaanza kujiuliza, yo bana, hii gari kibongo bongo kuipata ukiwa ofisini mzee wangu inabidi ujikaze. Lakini mshikaji akaona yo bana, so kesi baby mama kipindi ana date naye ishi nayo hii hapa bana. Huyo ni Harmonize akiwa na utajiri wa dola milioni 20 za Kimarekani. Lakini nafasi ya pili imeshikwa na mtu mzima King Kiba, moja kati ya washikaji ambao wenyewe ukiwacheki maisha yao yako low key sana, lakini anaingiza mpunga mrefu sana kupitia muziki, lakini pia kupitia biashara, lakini pia kupitia uwekezaji. Tunafahamu kwamba mauzo ya King Kiba kwenye ngoma zake yamekuwa ya juu sana. Mshikaji akitoa ngoma lazima utaikuta kwenye trending kwenye digital platform tofauti tofauti. Ni moja kati ya washikaji ambao wameinvest sana. Huyu mshikaji ana record label yake ambayo inafahamika kwa jina la Kings Music, ambayo ina wasanii ndani yake ambao wamekuwa wakiishi kwa kutegemea huyu mtu mzima Alikiba, lakini pia na yeye amekuwa akiwategemea wale wasanii kukata zile pasenti zake ambazo amefanya uwekezaji kwao bana. Lakini pia mshikaji inasadikika kwamba anamiliki ardhi, lakini pia ameingia mikataba na makampuni mbalimbali, ana mali ambazo hazihamishiki. Ikumbuke Tabata pale mshikaji ana bonge moja la gorofa. Hii imempelekea Kiba kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 50 bana kwa mwaka. Lakini pia mshikaji inasadikika kwamba ni mkulima mzuri sana kwenye mambo ya kilimo, yuko poa sana, amekuwa akilima huku na huku ili kuweza kutafuta riziki yake bana, au sio? Ladies and gentlemen, nafasi ya kwanza imeshikwa na mtu mzima Chibu Dangote, Diamond Platnumz akiwepo hapo, yeye akiwa na vyanzo vingi sana vya kuokota maokoto. Ukiangalia kwenye listi top 10 kuna wasanii wake takribani wanne ambao wamepita mikononi mwake, wamo kwenye utajiri mzee wangu, unaweza kujua ni masiara, lakini ndio hali halisi na ndio maisha ambayo mshikaji amezoea kuishi. So Diamond Platnumz yeye vyanzo vyake vya pesa ni uwekezaji. Tunajua kwamba Diamond amekuwa akiwekeza katika kampuni mbalimbali, Wasafi Bet, lakini pia amekuwa akimiliki Wasafi Media, nazungumzia Wasafi FM, lakini pia Wasafi TV bana, usio? Mshikaji amekuwa akimiliki vitu tofauti tofauti. Unakumbuka kampuni ya uuzaji wa mziki Wasafi.com, lakini pia unakumbuka Diamond Kalanga, Chibu Perfume. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo mshikaji aliweza kuinvest na kupiga mpunga mrefu sana. Lakini pia tukiangalia kwenye makampuni ambayo ameweza kufanya nayo kazi, tunaangalia mshikaji amefanya kazi na makampuni makubwa makubwa sana kutokea hapa Tanzania. Amekwisha kufanya kazi na Pepsi, amekwisha kufanya kazi na Vodacom, Airtel, makampuni mengi sana ya mabenki amekwisha kufanya nayo kazi. Lakini pia mshikaji amekuwa akiendesha biashara zake, biashara ambazo ni kama hivyo muziki, record label ambayo anaimiliki, nazungumzia Wasafi Classic Baby, imekuwa ikimuingizia pesa ndefu sana, kwa sababu Wasanii kuna pasenti fulani hivi ambazo huaga wanakatwa. Diamond Platnumz amekuwa ni mmiliki wa mahoteli ambayo yapo mjini Dar es Salaam, huenda uyafahamu, lakini pia mimi nakupa hii kodi kwamba mshikaji yo bane anamiliki issue fulani hivi ambazo zimekuwa ziki make sense sana. Diamond Platnumz amekuwa na uwekezaji mkubwa sana ambao umempelekea yeye kuwa namba moja. Mauzo ya mziki wake kwenye digital platform sio vitu vya kuuliza, sio vitu ambavyo unaweza kukaa chini na kuweza kusema bana ni uongo, kwa sababu kuna kipindi hata kwenye namba za mauzo ya YouTube alikuwa anamkimbiza mtu mzima Burna Boy ambaye sasa hivi anashika namba moja. Yani Afrika nzima yeye ndo alikuwa anaongoza kuwa na total views wengi, lakini pia na subscribers wengi bana, usio? So Diamond heshima kwake, yeye akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 100. Diamond kwenye yadi yake tu ya magari mzee wangu na Rolls Royce ambayo inakadiriwa kuuzwa B moja za Kitanzania mzee wangu, akiwa na magari kama Land Cruiser new model, lakini pia anamiliki Range Rover, anamiliki vitu vingi sana huyu mshikaji. So heshima sana kwake, na hiyo hapo ilikuwa ni top 10 ya wasanii ambao wanafanya poa kibongobongo na wamekuwa wakiinvest na kufanya maisha fulani. Huenda ungekuwa umekomaa sana kwenye shule au hao washikaji wangekomaa sana kwenye kitabu, pesa wangechelewa sana kuipata, lakini huenda wangeipata pia, kwa sababu kuna washikaji wapo serikalini wanaingiza hizi pesa ndefu na maisha yao yamenyoka na yamekaa poa sana. Hiyo ni orodha ya washikaji ambao wanafanya poa sana kibongobongo. Uone hisi ni msanii gani ambaye ilibidi aweze kuwemo na hajawemo? Unaweza kuweka maoni yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Shout out kwa AY, shout out kwa Red JD, shout out kwa Professor J au